Kushinda tenda na mara nyingi sana kujaribu kurubuni watu wenye wanaopewa dhamana ya kutoa hizo tenda.
Tukirejea katika ziara ya Rais Samia katika mkoa wa Mara, kama kiwakilishi tu akiwa ametembea katika mikoa mbalimbali, na bado ziara kama hizo tutazishuhudia katika kuangalia miradi ya maendeleo ama ufunguzi ama kuanzisha hata majiwe ya msingi, zinaleta tafsiri gani katika uongozi wake yeye mwenyewe kuwepo katika eneo hilo?
Kwanza kabisa of course ni vitu ambavyo tunajifunza kutokana na ziara. Ameenda kukagua baadhi ya miradi ambayo yeye mwenyewe ametafuta pesa na kuziweka huko. Kwa mfano hiyo miradi ya afya ambayo inagusa huduma za jamii, anapewa ripoti za miradi ya shule, zile pesa za Uviko zinafanyeje. Lakini vile vile kwa mfano kama kule Butiama amenifurahisha sana kuiendeleza ile hospitali ya Mwalimu Nyerere maarufu kama Kwangwa ambayo imeanza kujenga 1975. Imagine 1975 mpaka leo hii ni miaka mingapi? Ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani anajaribu kufuatilia kuona utekelezaji. Lakini la pili, tumeona sura ya Rais Samia ambayo ni sura ya ukali. Wakati akiwa njiani kutoka Mwanza, Ametumbua wakurugenzi wanne.
Akiwa njiani maagizo kutumbuliwa kwa viongozi.
Kwa hiyo ni sura ambayo nadhani sasa wakurugenzi wataanza kujiangalia kwamba Mama Samia saa nyingine anakuwa hana utani.
Na hapo hapo katika uwepo wake yeye ama kutembelea miradi, tukiona mambo kadhaa hapa, hii ni tunaweza tukatafsiri kwamba inaenda kuhamasisha utekelezaji wa miradi hiyo ama inaenda kuleta tumbo joto kwa viongozi ambao wanasimamia miradi hiyo?
Of course tumbo joto kwa viongozi ambao wanataka kuchezea hizo pesa ni dhahiri kabisa, na wakurugenzi wanne wanavyotumbuliwa mara moja tena barabarani na mbele ya wananchi wakishangilia, hiyo ikupe, yani lazima iwatie joto wale ambao tayari labda wameshaanza kutumia zile pesa vibaya. Lakini nadhani lingine ambalo tunajifunza katika hilo ziara, niliseme wazi, ni labda pengine sasa viongozi wanaopewa dhamana katika ngazi ile ikiwemo wakuu wa mikoa kuanza kujifunza namna ya kutumia taasisi zilizopo katika ngazi zao na kujaribu kuleta utangamano. Sasa mimi nasema kuna siasa za kulalamika. Kwa mfano mkuu wa mkoa ambaye yeye mwenyewe anaweza, yani ana PCCB pale, anaweza akamtuma kamanda kufuatilia mambo.